Handsome mzuri, unaenda kuolewa, come on. Hiyo pepo ishindwe kwa jina la Yesu. Na tunaisambaratisha Tanzania popote ilipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunataka Tanzania itembee na kibali cha Jehova. Tanzania tukiruhusu ushoga, nataka niwaambie tutapitia dhiki ambayo hata haijawahi tokea hata kipindi cha Nyerere. I tell you, nasema kama mjoli wa Bwana na nasema kama nabii wa Bwana. Tanzania tukiacha neno la Mungu tutapigwa, hakuna atakayeweza kuja kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitaka Tanzania iendelee, uchumi uendelee, taasisi ziendelee, wawekezaji waje Tanzania, taasisi za kijamii ziendelee, watoto wetu wawe vizuri, lazima tulinde maadili bora kwa kizazi kilichopo na kizazi kijacho. Bwana Yesu asifiwe. Mbona umenyamaza? Wewe ni mhusika au? Nataka niwaambie, sikilize. Ambapo kwenye mtandao msikilize. Wapendwa, nawaambieni hali ni mbaya. I'm counselor. Profession yangu ni counselor. Sisi makansa tunajua nchi imefika wapi. Mimi naona nimekutana na kila sampuli ya uchafu wa dunia. Watu wanataka msaada. Ndio maana tunaambia toeni sadaka tuwapate huko kwa nyumbani. Ukiwasikiliza mashoga utalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimesoma masuala ya counseling. Nilikuwa nikikutana na watu hao. Mwaka mmoja tulikuwa na workshop pale mjini. Unakutana na vijana, anapokuja unafikiri ni dada, kinachokuchanganya tu ni ndevu, lakini mambo mengine ni dada. Kaka mambo mayo mayo mayo. Wapendwa, wacheni tutangaze kweli, watu wabadilike. Hali ni mbaya. Kama kuna mzazi unanitazama na kama kuna mzazi unanisikiliza, sikiliza. Lea watoto wako katika maadili mazuri. Lea watoto wako katika maadili mazuri. Kuna kipindi tulikuwa tunafanya counseling za vitoto vidogo miaka 12 na kuendelea. Vitoto vidogo vina stress, vitoto vidogo vimeshakamatwa na addiction. Addiction ziko za aina nyingi. Kuna addiction za mpira. Leo katoto kana miaka 12 kanajua Manchester wachezaji wote, kanajua wachezaji wa Simba wote, kanajua Simba na Yanga. Mtoto wa miaka 12, alafu fuatilia matokeo yake darasani na sifuri inarudi na masikio yake, kwa sababu memory ya mtoto kuanzia miaka 4 iko empty. Kwa ukisema, ukiingia chochote anasema, na kitu kinachotangulia kuingia kwenye memory ndicho huwa kinakaa kwa muda mrefu. Kwa siwapigii bla, hizi ni tafiti ambazo tumezithibitisha. Tupo kwenye season ambayo kama hatutotoka kimasomaso, miaka 10 tu tutakuwa na Tanzania ambayo hii leo hauioni. Kwa maana hata wa ndugu zetu wa kwenye mitandao, wenye vyombo vya habari, rusheni habari zinazojenga jamii, sio zinazobomoa. Kurusha mapicha ya uchi, kurusha picha ambazo zina promote ushoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio ni vitu ambavyo vyenye maudhui mazuri, vyenye kuokoa hiki kizazi. Tuna vitoto leo vimezaliwa, havijui Nyerere ni nani, havijui nani ni nani, vinakuja kuibukia kwenye kizazi cha dotcom. Wazazi, simu zenu lindeni kwa watoto wenu. Watoto wenu wanafanya nini kwenye mitandao? Watoto wenu kwenye simu zenu wanafanya nini? Mwaka mmoja nimekutana na mtoto ana miaka 14, mshoga. Anasema mimi nilikuwa nalala na mjomba miaka hiyo. Yeye alikuwa anaona ni mchezo, anaona ni mchezo, lakini mwisho wa siku miaka 14 ameshakuwa chronic. Katoto kikanako, yaani Maneno anayozungumza hata kama mimi ni siwezi ongea. Why? Malezi. Malezi. Wazazi, leni watoto vizuri. Wazazi, tunzeni watoto wenu vizuri. Hata kama mmeachana, hata kama mmetarikiana, swala la watoto liwekeni vizuri. Addiction nyingine, wakati mwingine watoto wanaingia kwenye makundi mabaya kwa sababu ya mtafaruku wa wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unakuta wakati mwingine ni kutokukua tu akili. Na niseme na watu ambao mlioko kwenye ndoa, kama upo kwenye ndoa, linda sana ndoa yako, itunze sana ndoa yako, usije ukatamani vya nje ukafikiri ni bora. Hata wale wanatamani watoke, na walioko ndani, walioko nje wanatamani waingie, nakutana mlangoni, nakutana hapo. So kama wewe ni kijana, ishi katika neno la Mungu, vumilia, subiri wakati wa Bwana, kibali cha Bwana kikiwa juu yako, utampata aliye wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Leo vijana mnajirahisi, oh, lolote likija, lolote likija, na kweli yanakuja. Na likija kesho naanza kulilia mapasta, naanza kulilia mabishops, naanza kulilia wazazi wenu, baba, ani mimi mwanaume si shetani, sijui mzimu. Mzimu wapi na kanisa lije lolote, na limekuja lolote, na limekufanyia chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, haya yote yanahusu kibali cha Mungu. Ukitembea na kibali cha Mungu utakuwa salama. Ukitembea na kibali cha Mungu, familia ikiwa na kibali cha Mungu, familia itakuwa salama. Watoto wetu tuombee kibali cha Mungu, watembee juu yao. Kuna wengine hapa kila siku divorce zinatokea, shida ni kibali. Kila siku mahusiano, separation, mnaachana, mnatengana. Omba kibali kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kibali cha kimungu. Kwa jambo la kwanza, kuamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kuamini watumishi wa Mungu. Sababu hao ndio watakao kupa nguvu ya kupata kibali. Kusoma katika kitabu cha Nyakati, tena kusoma kwa wakati wako kumaliza. Nyakati ya pili sura ya 20 mstari wa 20. Anasema waaminini manabii zake, ndipo mtakapofanya nini? Mtakapothibitika. Mkristo, kama unataka kutembea na kibali, kama unanisikiliza, heshimu baba yako wa kiroho. Huwezi kuwa na kibali kama unajiita Mkristo alafu baba yako wa kiroho humheshimu. Never. Yaani hata kama angekuwa mdogo kama mbilikimu, ni baba yako wa kiroho. Mheshimu. Amebeba kitu chako cha nguvu, amebeba kibali chako, amebeba neema yako itakayokufanya uende mbali. Sauli alipomdharau baba yake wa kiroho, ndipo mwisho wake wa utumishi ulikufa. Baba yake wa kiroho wa Sauli alikuwa nani? Samuel. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka tukaombe. Kamwambie Mungu, muda wetu ni mchache. Hebu nenda mbele za Mungu. Mwambie Mungu akujengee kibali. Nataka tupate kuomba mahali hapa. Mungu akujengee kibali. Wewe unasikiliza kupitia redio, saa hii unaweza kusimama hapo ulipo. Na wote tumeweka hapa ukumbini, tunaomba tusimame. Nataka tuende mbele za Mungu. Na kama kuna mtu amekuja mgonjwa pale ulipo na unaposikiliza, weka mahali panapokusumbua na fanya jambo la imani. Haleluya. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nasogea mbele zako Bwana. Nimesikia neno lako kwamba ninatakiwa nitembee na kibali chako. Muda mrefu nimetembea mimi peke yangu. Yamkini nimetegemea elimu yangu. Yamkini nimetegemea usomi wangu. Lakini nimejikuta na kwama. Nimejikuta siwezi kusonga mbele.